Hesabu za uhalifu ziligoma kwa jambazi mmoja alitaka kumpora fedha padri wa Kanisa Katoliki la Mtakatifu Theresia Mtoto wa Yesu lililopo Mbezi jijini Dar es Salaam. Akajikuta akiuawa kwa kupigwa risasi na mlinzi. Tukio la jambazi huyo kuuawa na mwenzake kujeruhiwa lilitokea mwishoni mwa wiki iliyopita na kuweka rekodi ya kanisa hilo kuvamiwa na majambazi mara tatu kwa kipindi cha mwaka mmoja. Akizungumza na waandishi wetu, meneja operation ya kampuni ya ulinzi ya JAT inayolinda kanisani hapo aitwaye Kamanda Mwita alisema, "Ni kweli tulivamiwa hapa kanisani siku ya Ijumaa na majambazi wawili ambao walikuwa kwenye bodaboda. Wakati padre aliingia getini akitoka benki bwana, majambazi walimteka na kumwamuru asalimishe begi alilokuwa nalo huku akimtaka anyoshe mikono juu." Inaelezwa kuwa baada ya padri, jina linahifadhiwa, kuamriwa hivyo alitii, lakini wakati majambazi hao wakihangaika kuchukua begi ambalo linadaiwa halikuwa na hela, mlinzi mmoja aliwaona na kuwaweka kwenye shabaha kuwashambulia kwa bunduki. Mwanzo mlinzi wetu alipata wakati mgumu kufyatua risasi kwa sababu majambazi yalikuwa sambamba na padri na hivyo naye kumweka hatarini kupigwa risasi. Kwa hiyo ilihitaji hesabu kufanikisha. Mlinzi wetu alipoona wanataka kuondoka na pikipiki yao, ndio akapiga risasi moja ambayo iliwapata majambazi wote wawili. Mmoja alikuwa nyuma alidondoka chini. Puh. Jambazi mwingine alikuwa akiendesha hiyo pikipiki aliitelekeza na kutoroka, alisema Kamanda Mwita. Aliongeza kuwa baada ya kufanyika kwa shambulio hilo, baadhi ya majirani walijitokeza kushuhudia tukio hilo, ambapo baadaye jambazi aliyekuwa amedondoka chini alifariki dunia kwa kuvuja damu nyingi. Alisema baadaye walitoa taarifa polisi ambao walifika na kuuchukua mwili wa jambazi huyo na kuupeleka hospitali ya taifa Muhimbili kuhifadhiwa. Habari kutoka eneo la tukio zinaeleza kuwa majambazi wawili waliofanya uvamizi huo wa kutaka kumpora padri wanadaiwa kuwa na bastola ambayo ndio waliotumia kutaka kufanya uhalifu huo. Hata hivyo, uchunguzi wetu haukubainisha kama silaha hiyo aliondoka nayo jambazi anayedaiwa kutoroka au la. Ingawa ukweli ni kwamba yule aliyeuawa kwa mujibu wa mashuhuda hakuwa na silaha yoyote. Aidha, mbali na tukio hilo, baadhi ya waumini walionyesha hofu baada ya kuwapo kwa historia ya kanisa hilo kuvamiwa mara kwa mara na majambazi. Hii ni mara ya tatu majambazi wanavamia kanisa letu. Mwaka jana mwezi wa 4 walivunja na kuiba fedha nyingi na vifaa vya kuendeshea ibada, alisema kijana mmoja alijitambulisha kwa jina moja la Anton, aliyedai kuwa ni miongoni mwa waumini wa kanisa Katoliki. Mwaka jana kamanda wa polisi kanda maalum Dar es Salaam Lazaro Mambosasa alisema kanisa hilo lilivamiwa usiku wa Aprili 5 na majambazi ambao waliingia kanisani na kuiba vitu mbalimbali zikiwemo fedha ambazo hakutaja kiasi ila ni za sadaka zilizokusanywa tangu kipindi cha sikukuu za Pasaka. Akizungumzia tukio la hivi karibuni la ujambazi kanisani hapo lililosababisha mmoja kuuawa, kamanda polisi Ilala Musa Taibu alimsifu mlinzi wa kampuni ya Jatu kwa ushujaa wake wa kuweza kuzima uhalifu huo. Hata hivyo, uchunguzi unaonyesha kuwa jeshi la polisi nchini limefanikiwa kwa kiasi kikubwa kudhibiti matukio ya ujambazi katika siku za hivi karibuni, ambapo kamanda Taibu amesema wanaendelea na uchunguzi wa tukio hilo la majambazi kutaka kumpora padri. Habari hii imeandikwa na Memorize Richard na Irene Marango. Mimi naitwa Ananias Edgar, Global TV. Imedhaminiwa na GNM Cargo, ambao ni wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki. Ni kampuni yenye uzoefu wa miaka 10 hivi. Huduma wanazozitoa ni pamoja na kusafirisha mizigo yote inayojaza container nzima, futi 20 kwa 40, pamoja na mizigo midogo. Pia wanaandaa nyaraka zote muhimu za mizigo kama vile packing list na kadhalika. GNM Cargo wanapatikana Tanzania, Uganda na China. Wasiliana nao kwa simu namba 0677 066 551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.